Mwenye dhana kwamba tumefanya hili zoezi kufuta vyama, naomba hilo ifutike kabisa. Lakini haina maana kwamba chama kikitufedhesha kama nchi kikao katika mazingira si chama tukivumilie pia. Tusije tukadanganyana hapa, tusichanganye vipindi. Yaani sisi tumekuja kufanya hili zoezi kwanza kujitengenezea mazingira. Wataalamu wanatumia neno mkeka, sijui wanaandaa mkeka kusudi tuwe na sababu za msingi zenye mashiko kuishauri serikali. Sasa mimi kama msajili, mnaniita mlezi wenu, nitaendaje kwenye uongozi serikalini kusema vyama vina shida hii kwa kigezo kipi? Kwa kigezo cha uhakiki niliofanya. Sijui kama mmenielewa. Kwa hiyo point namba 1 ni kwamba nia ni kutengeneza foundation, mazingira. Kwa nini tunafanya uhakiki? Kujitathmini sisi tuko katika hali gani. Kwa nini tunafanya sasa hivi? Tukiongeza miezi sijui mitatu mitano, tutakuwa tena tumeingilia harakati zenu za kujiandaa na uchaguzi. Ndio maana sisi tumefanya mapema. Tunafanya mapema sisi ku collect, yani tunakuwa kama tunakusanya facts. Na bahati nzuri hatutakuwa peke yetu, na waandishi wa habari wangu hawa tutakuwa nao. Kwa hiyo ni bora huu muda tuliosema tumeongeza tena siku 5 hizi, watu mkimbie kimbie mkaekeke mambo nyumba sawa. Mtu anaweza kusema miaka 4 hatujafanya shughuli za siasa. Mimi sitaki kuiamini sana hiyo, ila labda nimeichukulia hivi kwa miaka 4, kwa sababu mwenye nyumba alikuwa amefunga, tulikuwa tuna hela ya kumlipa kodi. Sasa mheshimiwa msajili ukija ukute tumefutafuta na mavumbi na popo watoke, hilo nitalielewa. Lakini hayo mengine mnayozungumza ndio mantiki ya sisi kuja. Tukikaa kitako na nyinyi mnatueleza kuna hili, kuna hili, kuna hili, hili tunaomba linalokwaza hapa, tunaomba sasa kwa dhamana ulionayo msajili ili lifikishe kunakotakiwa kufikishika. Hapo ndio tutaona mchanganuo kati ya wenye ruzuku na wasiopata ruzuku, wenye sijui wanachama na wasio na. Haiwezekani chama kikakosa wanachama, lakini mimi najikita pale penye ruzuku. Yaani hata mtu ukiongea tu hoja yako inaeleweka kwamba labda tunashindwa kufanya haya kwa sababu ni gharama. Sasa sisi kama tuna dhamana ya kuwasimamia, tupate mashiko ya kuishauri serikali. Tunaomba hii formula ya dhamana hii tungeiboresha au tungeirekebisha ikaketa mazingira haya. Hii hoja umeitoa wapi Mutungi? Sio unatoa kichwani? Hapana. Tulipofanya uhakiki kuna vyama 1, 2, 3 katika 19 tumegundua vina changamoto inayofanania. Mimi nawaombeni, tumekubali kale ka siku 5, tulikuwa tuanze tarehe 12, tukasema tuwaongezee kwa wiki ka siku 5 hapo. Watu wajipange vizuri, sisi hatuvamii mtu. Lakini zoezi tulifanye, tulimalize mapema. Ofisi ya msajili tathmini iandike ripoti. Hata tutakapokwenda kwa wahusika wenye mamlaka, tunaambia bwana, sheria ya vyama vya siasa iko hivi, lakini on the ground vyama vya siasa kwa kweli wameraise hoja hizi na hizi, nafikiri za msingi. Hapo sasa ndio tunarudi sasa kwenye baraza la Bwana Shibuda. Maanake mkumbuke hii ni ofisi ya msajili na majukumu yake ya kusimamia na kutekeleza sheria. Lakini tunapotaka sasa hoja za msingi za kupeleka serikalini, tunaitisha kikao cha baraza la vyama vya siasa, tunayajadili, tunatoka na resolution za baraza la vyama vya siasa kwenda serikalini. Na ndio kazi ya baraza la vyama vya siasa, kumshauri msajili kusudi zile hoja zipelekwe kwenye mamlaka inayohusika. Swala la kuwa na vikao ndani ya vyama vyenu, sisi tunakuja na sisi tuwaibie, manake hapa tusingeweza kuongea specifically chama X, lakini tunataka tuje this time chama X. Unajua nyinyi kila siku mnagonga mlango wa msajili, tatizo likoje? Hebu tuonyeshe vikao mnavyofanya. Hakuna kikao hata kimoja. Sasa kama katika hali hii lazima muwe na msuguano. Maana huyu ni katibu mkuu yuko mtaani anasikia mwenyekiti huko anaunguruma kwenye vyombo vya habari. Akija anambia bwana, hii sio mambo ya chama, anatuijia sisi. Haya sio maamuzi. Atuambie jamani, sisi tukisema mnasema tunaingilia haya, mnatakiwa myafanye kwenye vikao. Kwa hiyo tunapofanya zoezi la uhakiki, lengo letu sio kuja kuwahesabia mmefanya vikao vingapi, ni kuongea face to face, man to man, kwamba hapa ndio msingi wa malalamiko yenu yale yale yale. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunafanya kuhakikisha tunaleta amani. Ndio jukumu la kwanza la msajili, kuhakikisha kwamba vyama ambao mimi naita ni wakala wakubwa katika zoezi la uchaguzi, wenyewe ndani kwa ndani wao wawe na amani. Sasa nyie tunaenda kwenye uchaguzi, lakini kuna misuguano iko kimya kimya. Tukija kwenye uhakiki, hiyo misuguano tutaiona mapema. Chama hiki kinaweza kikaleta fujo huko mbele. Mmefanyaje kusudi kisilete fujo? Tumejaribu kuwapatanisha 1, 2, 3, 4.
Au tumewapa mwafaka fulani. Kwa hiyo zoezi la uhakiki, na kuombeni sana, hebu mliangalie with a positive mind. Kwa hiyo kauli yangu ya msingi kutoka kwenye ofisi ya msajili ni kwamba wenye dhana potofu kwamba sisi tunafanya uhakiki huu kwa ajili ya kufuta vyama fulani na vingine kuvibeba, hiyo ondoeni. Kwanza sheria yenyewe hainiruhusu mimi kufuta chama katika kipindi hiki kwa muda uliobaki kuelekea kwenye uchaguzi. Tumeelewana mpaka hapo? Lakini dosari zingine zitakazojitokeza tutaziangalia na kushauriana na kuelekezana ipasavyo pindi tutakapofika kwenye shughuli na tukio lenyewe. Na wengi tumekuwa tukipotoshana kwa sababu mimi nimetoka Kagera huko, Kiswahili labda nimejifunzia ukubwani. Nikiongea Kiswahili hiki mtu ananukuu vile. Kumbe mimi dhamira yangu na lengo langu katika kuongea nilikuwa namaanisha kitu tofauti. Na ndio maana tukasema hapana, tusiingie kwenye zoezi hili la uhakiki pasi kuwaita wadau na kujaribu kuwafafanulia nini lengo na dhamira ya zoezi hili.